Ni simulizi ya kijana ambaye anateka hisia za watu wengi kwa usimuliaji wake uliotukuka kupitia visa vya kweli na mikasa halisi ya ndugu zetu wanayokutana nayo inapofika muda wa saa 11 kupitia kituo chako bora kabisa cha matangazo Radio Kili FM. Namba yetu ni 187.5. Hapa tunamsikia huyu kijana bingwa wa kusimulia kwa majina aliyopewa na baba yake na mama yake, anaitwa Arnold Mosha, lakini yeye akaamua kujipachika jina, na ninapotaka kulitaja jina hili inanifanya nigune Kisukuma. Bakosha, na jina lenyewe alijipachika anajiita Kijumbe the Brand. Sauti yake ni ya dhahabu, ni kijana fulani hivi asiyokuwa na mbwembwe kabisa. Nasikiliza simulizi hizi za Kijumbe. Basi ndugu msikilizaji, tafadhali ongeza sauti ya redio yako ili uweze kuzisikiliza simulizi za Kijumbe the Brand.
Hata ukipita kwenye tufani kali, Mungu yupo nawe kutuliza upepo. Usikate tamaa, wewe simama tena, Mungu yupo atakutetea.
Simulizi Extra.
Yes, asante sana rafiki kwa muda huu, naamini kabisa umekaa tayari kabisa kwa ajili ya kuyasikia mengi mengi. Karibu sana kupitia hapa Radio Kili FM 87.5. Mimi ni ule swaiba wako ambaye tunakutana majira haya ya jioni, naitwa Kijumbe Brand. Karibu sana tuweze kuyajua yapi leo, na mimi sipo mwenyewe leo kama nilivyokuahidi hapo mwanzo. Yes. Kwanza kabisa ni furaha yangu kuona tunaenda kusikia kitu ambacho tumekuwa tukikisikiliza kwa muda kama wa wiki moja na siku kadhaa katika maisha ya ndugu yetu, dada yetu anaitwa Victoria Kunyanja. Yes, ni dada ambaye amekuwa na uthubutu wa kuja kuzungumza na Watanzania. Yes, tunayo furaha kuwa naye katika ardhi hii ya mkoa wa Kilimanjaro. Dada yetu tunamkaribisha sana, na dakika kadhaa tutakwenda na kupata nafasi ya kumsikiliza, lakini kwa ambaye hukupata nafasi ya kufuatilia mkasa huu kwa sehemu, basi leo tunakamilisha mkasa wetu, na ndio sababu tumeanza mapema sana. Mimi nitakuwa mzungumzaji kidogo tu ili dada aweze kukamilisha mapema. Yes, lakini kabla hatujamsikiliza, kuna wale ambao umepata nafasi ya kumuona Viki. Yes, umepata nafasi ya kumuona Viki na mnazo jumbe zenu ama comment, nami napata nafasi ya kwenda kusoma kwa sababu ni dada ambaye amethubutu kuzungumza na kujiweka wazi juu ya suala zima la maisha yake alipopita na hata afya yake. Kuzungumza si rahisi. Yes, sio rahisi, lakini amethubutu. Lengo ni jamii tuweze kupata elimu na darasa, na hata wale ambao wanaofikiri labda hivi ni vitabu ama ni hadithi, wajue kabisa ni maisha halisi ya watu. Watu wana matatizo mengi tofauti. Wewe uliye na amani ama uliye na maisha ya kawaida, basi una kila sababu za kumshukuru Mungu, kwa sababu tunapata visa na mikasa ambayo ni maisha ya kweli ambapo ndugu zetu wanapitia. Huenda ikawa hata wewe ni mmoja wapo una kisa mkasa. Tunakukaribisha sana uweze kuzungumza na Watanzania. Sisi ni watu wenye hekima na busara. Tutapeleka kisa chako katika Watanzania na utapata nafasi ya kusikia mengi ambayo wewe umekutana nayo. Kuna komenti za wengi ambao wamepata nafasi ya kumuona Viki. Yes, asante sana kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kutoa message yako na live hapa inasomwa ili Viki naye apate kuisikia. Tikana Wile anasema nilikuwa Moshi, lakini dada huyu kwa sasa hivi nipo Dar, lakini ni mkasa ambao umenigusa sana. Asante Tikana. Violet Chris, pole sana Viki, mwanamke shujaa. Mfinanga Loveness anasema pole sana dada Viki. Lakini Jacqueline Kimati, asante sana kwa meseji yako, pole dada Viki. Lakini pia Mami Chimame anasema pole sana dada, asante, nimejifunza kitu, asante sana. Anasema Viki ni very humble, asante sana da, pole sana Viki. Wengi wametoa maoni yao, pole sana kipenzi. Lakini Rosie Chedi, pole sana dada Viki, Mungu ni Mungu tu wa wanyonge atakupigania. Lakini Amadea, dada Victoria, pole sana, muombe Mungu atakusaidia, huo sio mwisho wa maisha. Zuhura Mpare anasema tuko pamoja dada, muombe Mungu. Jackie Sheklove anasema pole sana shujaa, kweli Mungu atakuwa na wewe. Neema William, pole sana lakini Mungu atakusaidia. Alice Ngoi, pole sana dada Viki. Asha Abubakari, pole sana Viki.
Lakini anasema wewe ni mwanamke shujaa Maria. Anasema nimejifunza kitu kikubwa sana. Asante sana kwa mikasa hii kaka Kijumbe Brand. Nimefurahi kukuona. Asante sana. Happy J Tarimo, vizuri sana my love kwa kujiamini. Wewe ni zaidi ya mwanamke shujaa. Kumwomba Mungu na uzingatie pia masharti. Asante sana. Lakini vile vile anasema Esther John Masawe, pole sana dada, endelea kumwomba Mungu akujalie nguvu. Lady Feti Mchomvu, nafuatilia mkasa wa dada yetu Victoria, una mafundisho makubwa. Asante. Ndosi Flora, pole sana Viki, bibi yako alipambana lakini ndio hivyo, apumzike kwa amani. Asante. Anasema okay, anaitwa Eres Widati, anasema nyuma ya pazia mwanaume aliyempa maambukizi Victoria ndiye mume wa mama yake nini? Anasema okay, asante sana. Basi message ziko nyingi sana, nimesoma chache kutokana na muda wetu. Tunapata nafasi ya kumsikiliza Viki leo kwa ukubwa zaidi. Asante sana na karibu katika mkasa na hizi simulizi kupitia hapa Radio Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand.
Simulizi Extra.
Tunasema ambapo tulikwama siku ambayo imepita, ambapo Viki alituambia. Yes, Viki alishia nasi kabla hatujapata nafasi ya kuwa naye hapa studio. Viki alisema nasi pale ambapo alipokwenda kwa rafiki wa mama yake ambaye ni mama mdogo. Anasema siku hii sitakaa nisahau katika maisha yangu. Tumebaki midomo wazi pale ambapo Viki ametueleza baada ya mama mdogo huyu kubaki chumbani ama kubaki ndani kwa muda mrefu sana pasipo kutoka, ndipo mama alipoamua kwenda. Na mama yangu mimi alipoingia humu ndani baada ya kugonga mlango na baada ya kunikuta mimi kama vile nasubiria sana, mama akasema rafiki yangu amepatwa. Lengo la mama kuingia humu ndani si ama alikuwa haisi chochote, yeye alifikiri rafiki yake labda kuna tabu ameipata. Kwa hiyo kusukuma mlango kwa nguvu kuingia ndani, basi lengo lake aangalie kuna shida gani, kwa nini rafiki yake hatoki na ametoweka muda mrefu hapa sebleni. Ndipo mama alipoingia, mama yangu mimi alishika tu kichwa, akapiga kelele, akalia, alafu akaanguka, kwa maana kwamba akapoteza fahamu. Yes, na baada ya hapo basi mimi ndipo nilipoingia na mimi pia, lakini mama alikuwa na jaziba sana, huyu mama mdogo rafiki yake na mama. Lakini mimi pia nilipopata nafasi ya kuingia katika kichumba, kweli kabisa mawazo yangu na matazamio yangu hayakuwa ni ya uongo. Kweli kabisa huyu mwanaume ndio yule mwanaume ambaye alinitenda mimi mabaya, ndio yule mwanaume ambaye alinipa mimi maambukizi, ndio yule mwanaume ambaye tulikuwa naye kwa kipindi cha nyuma na nikatenda ubaya kwa namna moja ama nyingine, katika hasira kulipiza kile alichonitenda mimi, baada ya kujigundua kwamba mimi nina matatizo na haya matatizo amenipa huyu mwanaume. Yes, sasa hapa nimekutana naye macho kwa macho. Nakumbuka huyu mama alitazama chini, huyu mama mdogo. Baada ya hapo akasema, kwani Viki unamjua huyu? Huyu namjua, mlikutana wapi? Mimi nikabaki natokwa na machozi. Huyu mwanaume ni mwanaume katili sana, ni mwanaume katili sana. Nakumbuka alitoa bastola, yes, akaninyoshia akasema, kama wewe ulitenda baya ukafikiri kwamba hatutakutana, ulimtenda baya mwanamke mwenzako ukamchoma kisu, ashukuriwe Mungu yule binti amepona, lakini lazima na mimi nikufanyie ukatili wote hapa ndani, naomba unyamaze kimya. Akawa anamnyamazisha huyu mama mdogo. Mama mdogo akamsihi sana, naomba usitende baya katika nyumba yangu. Mwanaume akasema, vyote hivi ni vya kwangu, mtaji wangu mimi wa nafaka ndio umekufikisha hapa, huna kitu mwanamke hata kimoja, naomba unyamaze wakati mimi namwadhibu huyu kiumbe ambaye alijitia yeye ndo hodari wa kunifanyia mimi ukatili, wakati mimi ndo mafia, mimi ni mwanaume katili sana. Nakumbuka alishika bastola yake kwa kuninyoshia kwamba anataka atoe maisha yangu, lakini mimi nikamwambia mimi niko tayari, kama unataka kunitenda baya kwa nyakati hizi zote. Mama mdogo alikuwa amechanganikiwa, akasema huyu hapa ameanguka chini, hatujui hali yake, unataka ulete jambo lingine baya? Nakumbuka sana, ndipo nilipogundua kumbe kuna kitu. Nakumbuka sana huyu mwanaume akasema, huyu alianguka ambaye kapoteza fahamu, mimi hanihusu chochote, yani hana maisha na mimi chochote tena, na bora hata kama amekufa fie mbali, kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi nilimwacha kitambo sana.
Na nilipomwambia nionyeshe mwanangu wa kutaka, ni mwanamke ambaye alijitia mjanja sana. Kwanza nilipogundua nina mtoto naye ni kipindi kirefu sana, kwa sababu kipindi cha mwanzo nilijua labda ni mtoto ambaye sio kwangu. Wakati anazungumza maneno anazungumza kwa hasira, ndipo nikatoka na machozi nikamwambia, wewe ni baba yangu. Yaani kwa muda wote kumbe wewe ni baba yangu. Unajua mimi nilibidi nizungumze kwa hisia huku natoka na machozi, kwa sababu aliposema huyu ni mwanamke wake na hana mpango naye, na wakati huu mimi ni mama yangu. Nikamwambia baba, mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako. Nakumbuka huyu mama mdogo akasema, ona sasa, ona, unataka umuue mwanao, umeshamuua hatua ya kwanza, unataka umuue tena, unataka umuue tena. Kwa nini wewe mwanaume ni katili kiasi hicho? Kwa cheki mnavyofanana. Nakumbuka huyu baba alishusha bastola yake chini, akamruka mama, akaondoka. Aliondoka. Yes, aliondoka kwa spidi, akatoka huko ndani, akatusukuma, tukaanguka chini, mimi na huyu mama mdogo. Mama mdogo akasema, huyu ni baba yako. Kwa kipindi chote unaona kitu kilichotokea hapa. Nakumbuka tulimsaidia mama kumuingiza kwenye gari na tukampeleka hospitalini. Lakini mpaka mama anapata fahamu, mama alikuwa ni mtu wa kutokwa na machozi. Mama alikuwa ni mtu wa kuniomba mimi msamaha na kuniambia, mwanangu, kilichotokea mimi nimekijua kila kitu, kila kitu. Mwanangu, kweli unapofanya mabaya hatujui, baya linazunguka, baya linaishi. Mwanangu, umekuja kupata maradhi ambayo mama yako mimi yananisumbua. Mwanangu, nani atakayemtunza mwenzake? Nani atakayemwangalia mwenzake? Mwanangu, kweli kweli umekuja kuwa na mahusiano na baba yako mzazi. Nikamwambia mama, mimi sijui chochote. Mama, ni bora ungemsikiliza bibi, ungemsikiliza marehemu bibi kipindi kile, ungeniacha nibaki kijijini niolewe na yule baba. Lakini katika yote mama akasema, wote tuna makosa, wote tuna makosa. Baba yako hataki kutambua kosa, hataki kujua ukweli, hataki kuamini ukweli, lakini huo ndio ukweli. Tazama, hata hapa hayupo na sisi. Nakumbuka mama mdogo akasema, huwezi kujua yupo wapi. Hata ingekuwa mimi lazima nichanganikiwe. Yule mwanaume amechanganikiwa. Nakumbuka mama akamwambia mama mdogo, na wewe ukaamua kumchukua mwanaume ambaye hujui hata ana matatizo gani. Nakumbuka mama mdogo akamwomba mama msamaha sana. Akamwambia, mimi sikuanza karibuni na mume wako, tuna muda mrefu sana, lakini rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu mpenzi, naomba tusameane. Nakumbuka kipindi ambacho ulikuwa na mahusiano ambayo ni hafifu na mume wako, mimi nilijiingiza hapo, na hii yote ni tamaa tu. Niliona kabisa biashara yake ni mfanyabiashara mkubwa, nikajua mimi ndipo nitakapopata maisha bora. Lakini mimi pia na haya matatizo ambayo pia mwanao amempata, ambayo pia na wewe unayo. Yaani wote tuna haya matatizo, wote tuna ugonjwa. Kikubwa tu ni kwamba kuna mtu ambaye kawahi kujua na mwingine amechelewa kujua. Lakini mwanaume ametufanyia ukatili wote hapa. Kwa hiyo hakuna mwenye salama ama mwenye nafuu. Wote inabidi tupeane amani, tupeane moyo. Hasa hasa mtoto wetu huyu binti yupo katika hali ngumu sana. Nakumbuka kwa nyakati zote mimi Victoria na kueleza haya nilikuwa natokwa na machozi. Asikwambie mtu, haya ni mapito ambayo mimi yamenikuta. Na makubwa zaidi ambayo sikushare na huyu mtangazaji Kijumbe Brand, kuna makubwa zaidi, si tu haya mambo ya maradhi. Kikubwa zaidi leo utakisikia kutoka kwangu, na hapa tunaye Viki atazungumza. Tupate break, tunakuja kumsikiliza Viki. Kaa tayari. Yes, asante sana rafiki, tupo na Viki. Karibu sana Viki katika studio za Kila FM, na tumekuwa tukiwasiliana na mpaka unafika hapa Moshi Kilimanjaro. Kubwa lililokuleta ni kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania siku ya leo. Yes, na Viki ametuambia mengi sana, tumepata nafasi ya kumsikiliza mpaka tulipofikia leo. Viki ametueleza mengi, amekwisha mfahamu baba yake, na kwa kipindi chote ubaya wote aliotenda ama katika yote ambayo yule mwanaume aliyemtenda mabaya Viki, kumbe ni baba yake. Viki anasema hata katika vita ambayo ulikuwa napambana kule kijijini kwa yule mwanaume ambaye nilikuwepo naye na nikaondoka kwa ajili ya kuja kumtafuta baba, tukaja mimi na mama huku Dar es Salaam. Mimi nakumbuka sana alinitangazia msamaha, akaniambia tusameane, Lakini kumbukumbu zangu zinanionyesha wakati mimi nimeondoka Dar es Salaam, pamoja na kwamba ndio nilikuwa na maradhi, kuna kitu ambacho sikukileta katika mkasa huu, ni kwamba watu hawajui pia mimi nilikuwa ni mjamzito wakati naondoka Dar es Salaam, na yote haya nimekuja kuyajua baada ya yote kutokea. Yes, lakini kwa taratibu zote ambazo zimeendelea, kwa sababu nilienda katika vituo vya afya na nalo pia nimeona niliweke wazi ili Watanzania watakapopata nafasi ya kunisikiliza leo watalisikia na hili pia. Yes, na nathubutu kusema ni jambo ambalo linaniumiza sana, lakini pia mwenye watoto ama mwenye ujauzito anahusika ni baba yangu mzazi. Ni jambo ambalo linaumiza moyo wangu, sitakaa nilisahau, na sidhani kama nitakaa nimsamehe baba yangu ama nimsamehe mama yangu. Pamoja na kwamba ndio tunaishi, lakini mama amesababisha kidonda sana katika moyo wangu, na chanzo ni wazazi. Yes, wazazi kutengana. Baba yangu alioa mwanamke mwingine na mama yangu aliolewa na mwanaume mwingine. Mimi nikabaki na bibi katika umri wa miaka 2. Yes, haya yote yamesababishwa na yote haya naweza nikasema wote wazazi kwa pamoja wamesababisha haya mazito ambayo yamegusa na kuharibu na kunipa majuto katika maisha yangu. Viki, karibu. Tunamsikiliza Viki katika kile ambacho tumekisikia, na kikubwa ambacho nataka tumsikilize Viki kwa uchache, kwa sababu tumeshapata mkasa mkubwa. Tusikie sauti yake. Kitu ambacho Viki unataka kutueleza Watanzania, chanzo kikubwa, chanzo kikuu ni wazazi kukuacha na bibi na malezi yale, mpaka ukajikuta umekuja kukutana na baba yako na hatimaye mkafikia katika hali ambayo ipo, ambayo ni hali mbaya zaidi. Kikubwa ambacho nataka kuzungumza na Watanzania. Karibu Viki, ushare nasi.
Nimepitia haya, nahisi labda chanzo labda wazazi wangu pia ndio ilisababisha labda mimi kupitia haya niliyoyapitia. Alafu na kingine pia nilikuwa siwezi kujicontrol mwenyewe kutokana na umri nilionao. Nilikuwa bado mdogo. Yaani nilikuwa najisikia vibaya sana kwa sababu kuna muda mwingine unaweza kushuhudia marafiki zako wapo na wazazi wao, baba na mama, wewe unaonekana kama vile yatima, lakini huwezi sana kujichukulia yatima kwa sababu baba yuko, mama yuko. Lakini nilikuwa najisikia sana vibaya sana tena. Sipasi sana kumlaumu mama kwa sababu sijui nini ambacho kilimsababisha akafanya haya yote. Kwa sababu naweza nikasema namlaumu sana, kumbe alikuwa analinda ndoa yake, lakini anaharibu huku kwingine.
Yes, haya tunamsikiliza Viki akitueleza. Wakati Viki sasa ndo unapata ile hamasa ya kwenda kucheki ama unaenda kufanya vipimo, ili kuweje siku hiyo unaambiwa sasa ukacheki na yule rafiki yako aliyekushawishi katika hali ambayo ulikuwa ukitamani sana kupata ujauzito na ukajihisi kama wewe labda una matatizo ya uzazi, na ndipo rafiki yako akakushawishi tuende tukafanye vipimo. Baada ya kwenda kucheki vipimo, lengo ufanye vipimo ujue hali yako, kwa nini unachelewa kupata labda kupata uzazi. Na baada ya kwenda kucheki vipimo ukajigundua kwamba wakakushawishi ucheki na vipimo vingine, ndipo ambapo ulipojigundua kumbe una maambukizi. Hali hii uliipokeaje? Kwa sababu mategemeo yako ni kwenda kucheki vipimo ujikute ni kwa nini umechelewa kupata mtoto, lakini katika hali ya kucheki ulijikuta una matatizo mengine makubwa. Hii uliipokeaje? Viki, karibu.
Hiyo siku ananiambia tukacheki, sikuwa na hofu yoyote. Yaani nilikuwa happy sana. Alafu yeye akaniambia kwamba tunaenda kucheki vipimo vyote pale, yani kama kuna madaktari wamekuja kutoka ile Muhimbili kubwa kule, wamekuja pale. Kwa hiyo yani mkikutwa vizuri kuna zawadi nini mnapata pale, wanahitaji wa vijana. Kaenda pale, tulipofika pale kwenda kupima, yani mimi hata hofu, hata ile wazo kwamba eti mimi nitakutwa na maambukizi. Na alivyoingia rafiki yangu, alianza yeye kuingia, tunasikitika sana, majibu yako hayako vizuri hapa. Yani watu wanasema tu kwamba ukimwi yani usiambiwe, kwa sababu alivyonigea yale majibu alikuwa anaendelea kuongea, ananyanyua mdomo, mimi simuelewi, namwambia tu haya majibu sio ya kwangu mimi kwa sababu najua mimi sijachepuka sehemu yoyote zaidi ya kuwa na mwanamume mmoja. Iweje leo majibu yatoke kama haya, tofauti na ambavyo mimi nategemea? Mimi nategemea majibu yangu ni mazima, labda utakuwa yule mwenzangu aliyetoka nje ndo majibu yake haya, mimi ya kwangu yako mengine. Akanambia kama uamini tunaweza tukarudia tena mara ya pili, majibu ni yale yale. Akanambia kibadiliki kitu, naomba ukubali tu, ukubali tu kwamba ndio majibu yako. Sikuweza, nilisema mama, nakufa leo mwanao.
Nikasema mimi tena ndo mwisho wangu hapa, mimi mwenzenu.
Maskini. Pole sana Viki, maisha ni safari ndefu sana na Watanzania wengi sana wameguswa na mkasa wako, ndio sababu ya kutoka Dar es Salaam na leo hupo hapa kwa ajili ya kuelezea watu. Tunachokuomba usifiche kitu ili tuweze kupata kitu, hata kile cha mtoto pia. Mwanzo kidogo ulikuwa hutamani watu wajue, lakini nashukuru leo umefika na kila kitu umeika bayana. Hatukujua kama ulipata nafasi pia ama mabaya zaidi yalitendeka mpaka ikafikia hatua ya kupata watoto na baba yako. Hiko hatukukijua mwanzo katika mkasa. Baada sasa ushapata vipimo na majibu umeyapata katika hali hiyo kwamba una maambukizi, ulijipanga vipi kumwambia sasa huyu mume wako, kwa sababu mlienda kupima yeye akiwa safarini kufata nafaka? Ulijiandaje kumwambia? Ulijisikiaje? Ulijipangaje katika hasira ambayo ilikuwa inawaka ndani yako? Ilikuwaje? Karibu tusikie yale kwa kinywa chako ukisema.
Kaja na mizigo yake, akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia niko vizuri. Akaniambia mbona uko hivi? Yaani macho yamevimba, uko rafu rafu tu, hujasuka, uko ovyo tu. Shida ni unaumwa eh? Nikamwambia hapana, siumwi, niko sawa. Lakini ndani ya nafsi yangu nasema kwamba usiku mimi nakufa na huyu mtu. Namchoma kisu na mimi najichoma. Alivyoingia akaenda kuoga, alivyorudi akaniambia lakini uko sawa? Nikamwambia niko sawa tu. Kwani unaonaje? Akaniambia mimi napumzika, nimechoka safari. Nikamwambia pumzika. Alipopumzika nilimfuata nikamwangalia pale alipolala, nikasema huyu si nimzibe na mto, nikimziba na mto au nifanyeje? Nikoroge sumu nimwekee kwenye chakula na mimi nijiwekee au nifanyeje? Yaani nikawa namwangalia, alikurupuka usiku, alikurupuka pale kitandani, akawa ananiangalia, mbona niangalia hivyo, una shida gani? Nikamwambia aka sina shida, mbona niangalia sana? Nikamwambia hamna. Lakini kipindi namwambia hamna, ninashindwa kujizuia, machozi yanamwagika. Akaniambia lazima utakuwa na shida, shida ni nini? Nikamwambia mimi nimeenda kupima, nimegundulika umeathirika, na wewe ndio ulioniambukiza mimi virusi. Maana mimi wewe ndio mwanamume wangu wa kwanza.
Pole. Pole.
Alikataa kata kata, akasema yeye ana virusi, yeye ni mzima kabisa. Nikamwambia mke wako alinipigia simu, akasema sina mke, mimi ni mzima kabisa kabisa. Nikamwambia kama wewe mzima, mimi nimevipata wapi? Akanambia usijaji sana kuhusu yani majibu yako, kuwa na amani, mimi niko, hata kama umeathirika mimi nitakuwa pamoja na wewe. Akawa ananitia moyo ili ananisaulisha. Nikamwambia naomba tukacheki afya zetu wote wawili, mimi na wewe, na endapo nikigundua na wewe umeathirika, yani nitakutafuta kwa njia yote nikuue. Akaniambia mimi sina virusi, mimi sina virusi kweli yani. Lakini tulivyolala usiku nikasema huyu nikiendelea kukaa naye au nikisema kwamba tukapime wote, nitakuja kufanya jambo baya sana juu yake. Ya pili alivyoondoka kwenda kuangalia mizigo yake, mimi nikakusanya nguo zangu, nikafunga mizigo, nikaenda kwa mama. Sasa nipo kama chizi, yani sijielewi. Nimefika kwa mama, nimemkuta mama, baba hayupo, yuko yeye nje na mdogo wangu huyu, kwa sababu ana watoto wawili kwa yule baba.
Haya anatueleza Victoria Kunyanja, na anatuambia sasa baada ya kumtazama mume wake, baada ya kujua yeye ndo amempa maambukizi, huyu baba akasema alimwangalia kwa hasira kweli. Hasira ilikuwa inawaka ndani yake ni katika kumdhuru ama wajiue wote usiku. Na baada ya hapo basi ulipovizia siku ambayo ameondoka, ukaona ukiendelea kubaki naye unaweza kusababisha matatizo zaidi, hata kumdhuru ama kumuua. Ukaamua wewe utoroke uende kwa mama. Ulipofika kwa mama ilikuweje? Mama alikupokeaje? Na ulituambia kwenye mkasa kwamba ulimwambia mama ukweli kila kitu, kwamba wewe sio Viki tena, kwa sababu ni Viki mwenye maambukizi sasa hivi. Mama alilipokeaje na wewe ulimkabili vipi mama? Karibu Viki, tunakusikiliza Watanzania.
Toka sehemu inayotokea hadi pale mama alipo, nikaenda nikampigia magoti, nikamwambia mama, wewe wanasema ndo Mungu wa pili, mbona mimi mwanao nateseka, mbona mimi mwanao ndo mwisho wangu umekuwa mbaya? Mama, mimi maisha yangu hadi haya mpaka lini? Akaniambia kwani ulikuwa wapi? Cheki na Rabii, nataka kuna kutafuta mwanangu usiku na mchana. Nikamwambia mama, maisha yangu yamekuwa mabaya mno, mimi si kama mtoto wako mara ya kwanza, mimi nimebadilika sasa. Akaniambiaje, umekuwaje mwanangu, ulikopo wapi? Wavulana wa Dar es Salaam sio wavulana mwanangu, ungesubiri pale pale kwa yule bibi. Mimi nilikuwa na mipango mizuri tu na wewe, lakini akijaribika kitu, maadamu mzima, tutakuja hapa tupange tunafanyaje tena. Akanikumbatia, akanifuta machozi, lakini sijamwambia mtu yoyote kipindi hicho. Nakufa na jakaya langu la moyo.
Viki anasema baada ya kufika kwa mama alimwangukia kwa magoti kuanzia mlangoni mpaka mama alipokuwa ameketi, akamwambia mama, wewe ndio Mungu wa pili, mbona sijaona mama ukinitetea, mbona sijaona mama ukinipigania, na ulisema unanihangaikia. Tazama mama, mimi sio Viki yule tena, ni Viki mwenye matatizo. Mama alirudisha moyo na akamkumbatia Viki. Mama ana uchungu baada ya kujua mwanae ana matatizo tayari, lakini bado mama hakuwa anagundua nani mwenye matatizo. Lakini kumbe mama naye Kwa kipindi chote ambacho Viki alikuwa anaishi na huyu mwanaume, mama alikuwa shakata RB kwa maana ya kumtafuta Viki kwa muda mrefu na kumtangaza mwanaye anamtafuta. Lakini kumbe Viki yupo na huyu mwanaume, na baada ya kuja kugundua huyu mwanaume gani, kumbe ni baba yake mzazi. Kabla hujachukua maamuzi ya kutaka kumchoma kisu huyu mwanaume, kwa sababu mama alikupa nauli ili urudi kijijini. Sasa na ulipotaka kurudi kijijini, kabla hujarudi, hujapanda lile basi, katika kumchoma kisu ule dada ambaye ulitaka kwenda kumkuta, ulimkwenda kumkuta naye, ulifikiria, ukuwahi kukumbuka labda utamsamehe huyu mwanaume mpaka ukafikia maamuzi ya kutaka kumchoma kisu? Viki, karibu, tunakusikia.
Hapana, yaani afadhali ukasirika afu usimjue mtu aliyekutafutia matatizo kuliko ukasirika afu unamjua mtu aliyekusababisha matatizo afu ukaishi naye. Ni ngumu sana, na niliishi miaka 10 sijameza dawa kwa sababu nimegundua kitu kimoja kwamba hofu, hujajikubali hali yako.
Haya, anatueleza Victoria. Bado tuko na Viki, usiondoke. Viki ana vitu vingi vizito vikubwa, na ndio sababu tumefanya jitihada za Viki kufika hapa na tuko naye. Usipate wasiwasi Viki, hatua kwa hatua. Leo hakibaki kiporo, tunamaliza kila kitu. Asante sana Viki kwa kutuamini, endelea kubaki nasi. Watanzania wanasubiri waeleze mengine. Tupate break, tunakuja kuendelea. Naitwa Kijumbe Brand.
Hata ukipita kwenye tufani kali, Mungu yupo nawe kutuliza upepo. Usikate tamaa, wewe simama tena, Mungu yupo atakutetea.
Simulizi Extra.
Yes, tupo na mambo ni mazuri kabisa. Tunaendelea kumsikiliza dada yetu anaitwa Victoria Kunyanja, lakini naomba nikupe habari nzuri kwa sababu bado tuko naye. Tunakimbia na speed speed speed, muda wetu umekimbia sana. Naomba nikufahamishe juu ya swala zima la sehemu unapoweza kupata baskeli za mazoezi ni pale pale ABC Bicycle Company Limited. Hawa wanapatikana pale mjini Moshi mkabala kabisa na NMB Mawenzi. Yes, kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi unawapata vizuri pale, unaweza kufika kwa ajili ya kujipatia baskeli yako nzuri kabisa ya mazoezi tena ya kisasa kwa ajili ya watoto, hata ya watu wazima pia inapatikana pale. Kumbuka, mazoezi ni afya, mazoezi ni tiba nzuri kabisa. Lakini je, unafanya mazoezi kutumia nini? Mimi Kijumbe Brand na kuhamasisha, fanya mazoezi kwa kutumia baiskeli, na sio ili mradi baiskeli rafiki. Baiskeli nzuri ni kutoka ABC Bicycle Company Limited. Namba za simu zipo hapa, unaweza kuwapigia kwa ajili ya kujipatia baiskeli yako vizuri kabisa kwa 0757 55 91 41, 0757 55 91 41. Lakini pia unaweza kuwacheki kwa WhatsApp namba hii pia ukapata baiskeli yako nzuri kabisa kabisa. Lakini vile vile nikukumbushe tu kwamba tupo na Star Times ambapo mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Sasa hivi endelea kujipatia dikoda yako kwa bei nzuri shilingi 65,000, dikoda ya antena full set. Lakini dikoda ya dish kwa shilingi 79,000 tu, vyote vikiwa na kifurushi kile cha juu bure mwezi mzima. Tukwambie vipi juu ya swala zima la burudani, yote inapatikana hapa Star Times. Hawa wanatupeleka vizuri kabisa. Viki anazidi kushare nasi mengi mazito ambayo yamemkuta katika maisha yake. Viki anatueleza. Yes, ametuambia namna ambavyo safari yake, matatizo alipoyapata, kikubwa mama yake. Yes, na hajasema, amesema kwamba hakutamani kumsamehe mwanaume huyu, na siku alipopewa nauli na mama yake ili arudi kijijini, yes, akapumzika kidogo. Anasema alipitia moja kwa moja katika kile chumba alichokuwa anaishi na huyu baba, huyu mwanaume. Lengo lake ni kwenda kumtenda mabaya. Anasema baada ya kufika katika chumba hiki alikutana na binti na ndipo akaamua kumchoma huyu binti kisu, lakini bahati nzuri basi huyu binti hakupoteza maisha. Lakini yeye alipoondoka alikimbia, alijua labda huyu binti basi ameua. Kumbe binti alitoka tu salama, alimjeruhi, lakini binti hakupoteza maisha. Lakini Viki anatuambia katika safari yake pia, baada ya kwenda kule kijijini, alienda kusababisha matatizo kwa ule mwanaume ama ule baba mwenye wake wanne. Anasema naye pia alimpa maambukizi. Yes, kwa kipindi chote hicho basi alipotoka kule, kumbe aliondoka Dar es Salaam akiwa na ujauzito wa yule baba ambaye alimtenda mabaya, kumbe ndio baba yake mzazi. Zaidi sana anatuambia baada ya kugundulika ni mjamzito, anasema mimba ile ya kuhudumia baba yake, ila ni kaka, kuna kaka alihudumia. Yes, kipindi hiko tumsikilize, ilikuweje, aliipokeaje, anajisikiaje na anaizungumziaje? Viki, karibu tueleze.
Hii kwako uliipokeaje?
Nilipopata ujauzito, kwa ananihudumia yule kaka, ni kaka tu. Akawa anahudumia, ilipofika mimba miezi 4 naye ndo akakata tena mawasiliano, kwa hiyo ikawa ndo vile vile tena. Lakini mama bado alikuwa upande wangu mimi, tulikuwa pamoja na tumbo kwa sababu ilikuwa inakuwa kasi sana, nilikuwa nahitaji uangalizi wa mzazi kuliko kukaa peke yangu. Kwa hiyo mama alisimama kama mama, alinichukua tukaenda kukaa pale nyumbani. Japokuwa nilivyokuwa nakaa pale bado baba alikuwa ni manyanyaso kila siku inatoitwa leo, lakini mama bado alisimama. Saa nyingine anaweza akaja chumbani akakwambia hiki chumba nalala mtoto wangu wa kike, inabidi uchukue godoro lako njoo lala hapa sitting room sebuleni. Kwa hiyo mimi nabeba godoro langu usiku na ile tumbo naenda kulala sebuleni, lakini nikawa tunalizika kwa sababu niko na mama ananiangalia. Mama akasema uhitaji kulia, uhitaji yani simama na mimi sasa tufanye tujue ujifungue salama pale hospitali, kwa sababu ukiwa na meza dawa ukifika kujifungua kwa wewe mama hakufanya chochote, ila watoto wanapozaliwa kuna sindano wanachoma. Unapojifungua pale wanapomsafisha watoto wanakuwa wanachoma sindano, kuna kinga wanawachoma. Ukishachoma ile kinga wanakuwa unaanza kuwanyonyesha sasa. Na saizi tunanyonyesha watoto mwaka mmoja, tofauti na zamani ilikuwa miezi 6, lakini saizi miezi 6 hawali chakula, wa 7 unaanza kuwapa chakula na huku unawanyonyesha, kwa sababu saizi huduma imeboreshwa zaidi, sio kama zamani. Wote wazima, mpimo vipimo vitatu. Saizi wana miaka 2 na miezi 7, wanaenda miaka 3.
Haya, hongera sana Viki, anasema amepata watoto mapacha pamoja na kwamba inamuumiza. Akiwatazama watoto hawa, Viki anatueleza hapa ni kwamba ni watoto wa, yani ni baba yake. Yes, lakini hakujua. Lakini anachomshukuru Mungu ni kwamba watoto wale ni wazima. Yes, watoto ni wazima kabisa, wametoka wakiwa salama. Lakini yeye ndio mwenye maambukizi na anasema amefanikiwa, Mungu amemjalia mapacha. Sasa hivi wana umri wa miaka 2 na miezi kadhaa. Yes. Vipi Viki kuhusu mawasiliano sasa? Mawasiliano yako vipi? Unalea na watoto wako hawa unawalea wapi? Umerudi kule kijijini ulipojenga zile vyumba vyako vitatu au upo wapi? Na vipi mawasiliano na baba yako ambaye ndo kasababisha matatizo katika maisha yako, kwa namna ya kwamba kwa kujua ama pasipo kujua amesababisha huzuni katika moyo wako? Hii lipo vipi? Tunatamani kujua Watanzania.
Mawasiliano mimi na yeye hatuna kwa sasa. Yeye nalea mimi pamoja na mama yangu. Niko nimepanga.
Yes, tunawalea wewe pamoja na mama yako, na mawasiliano sasa hivi na baba yako huna. Viki anatuambia mawasiliano na baba yake sasa hivi hana tena, na hajakubali kabisa kuachia moyo wake, na hatamani kabisa kumuona baba yake anapokumbuka haya. Pole sana. Viki anatoka na machozi, pole sana. Haya ni maisha, tunakupanda kuna kushuka. Kuna kupanda kuna kushuka. Yes, na maisha ni misukosuko mengi mazito tunapitia. Pole sana Viki. Futa machozi tuendelee kukusikiliza. Anasema vipi kuhusu baba wa kambo sasa, kuhusu kukusaidia, kwa sababu kama unaishi kwa mama yako kwa namna moja ama nyingine na una watoto hawa mapacha, na baba yako mwanzo alikuwa anakukataa, alikuwa anasema mwanamke hataki mke wake amletee mtoto wa nje. Hii sasa hivi unaikabili vipi changamoto? Inakuwaje? Mmeridhiana na uendelee kuishi hapo kwa baba au ni kipi? Tunatamani kujua. Karibu Viki.
Ndo Mungu alitenda jambo pia kupitia yule baba, moyo wake ulivyokuwa mgumu vile, basi akabadilika mwenyewe hivyo hivyo, akanipigia simu, naendeleaje, naendelea mwanangu, mimi sio kwamba sikupendi, mamako mimi hakuniambia kwamba ana mtoto, alikuja kuniambia mimi baadaye. Sasa mtu kama huyo unakupokeaje? Mimi nakupokeaje sasa? Lakini saa hizi mwanangu, aleta watoto, watoto usihangaike nao, unahangaika sana mwanangu, leta watoto. Kwa hiyo ninawapeleka watoto nikiwatamani, naenda kuwachukua hivyo. Ndio maisha ambayo tunaishi hadi saa hizi, lakini yeye anakuwa pamoja sana na mimi baba. Muda wote ananipigia simu, lakini ndani ya nafsi yangu mkazani sana maombi kuondoa kile kitu ambacho cha chuki juu yake, kwa sababu najiona kama wao ndio chanzo cha mimi kupata maambukizi.
Wakati mwingine ukweli unatuweka huru kwetu ama kwenu kina mama ambao wakati mwingine unakuwa umepata mwenza wako na hutaki kumweleza ukweli kwamba una mtoto wa nje. Kumbe tumefahamu ukweli, kumbe mama kosa lake hakumueleza huyu baba mapema kuwa na mtoto ambaye anaitwa Viki. Na ndipo tunakuja kujua baba kumbe sasa hivi anampenda Viki kawaida. Huyu ni baba wa kambo, na wakati mwingine sasa hivi ndio matokeo yake baba amekuja kuwa msaada. Kuna nyakati anamwambia Viki, leta watoto hawa wakae hapa. Baba wa kambo ametokea kuwapenda wajukuu zake, ametokea kuwapenda watoto na ametokea kurudisha upendo kwa Victoria. Yes, tofauti na mwanzo alipokuwa akimchukia, na alikuwa anamchukia kwa sababu tu Labda mama kueleza ukweli. Yes, tuendelee kumsikiliza Viki. Viki, unatuambia nini? Bado sasa hivi unamchukia baba yako mzazi au umepata nafasi ya kumsamehe? Tunatamani kujua kabla tujakamilisha mkasa.
Kwa mfano mimi mapenzi yangu sisi hapo kwa watoto wangu, ndio faraja yangu, ndio yani ndio wao, yani ambao mimi nikiona ndo nafurahi.
Viki anasema mapenzi yake kwa sasa hivi yapo kwa watoto wake, bado hajarudisha moyo wa kumsamehe baba yake, na hata hivyo bado yuko na mama yake anacheka naye, lakini bado yes, akikumbuka hivi bado wazazi wake wamekuwa mwiba kwake, lakini msaada umekuwa kwa baba wa kambo. Yes, anatueleza Victoria katika safari ya maisha yake na tuko naye hapa. Viki, kuna wengine sasa hivi labda hawapati nafasi, unakuta wana matatizo juu ya afya zao, hawapati nafasi ya kujitangaza, yaani kusimama kusema mimi nina shida hii ya afya yangu. Wengine waoga kutoka kwa watu kujizungumza, kujiweka huru kama ulivyoweka. Unajua watu wengi kusimama mbele za watu kusema mimi nina maambukizi katika swala zima, akiwa anatoa elimu, wengi wanakuwa hawana uthubutu. Unaeleza vipi mabinti wenzako wanaokusikiliza sasa hivi hapa Moshi? Una lipi la kuambia Victoria Kunyanja? Karibu.
Wapo watu na wanakuja. Alafu ujue kingine, sisi tunavyoenda pale clinic tunakuwa kuna warembo pale, unaweza kukutana nao warembo hatari, lakini pia wao wanakwambia sisi hatui wawazi, kwa sababu tukiwa wawazi watatukimbia wanaume. Kwa hiyo akianzisha mahusiano na mtu amwambii asili, yani yeye yukoje, sisi unanielewa? Kwa sababu mtu akishamwona mrembo, kwa sababu ukinywa zile dawa, ukiwa unafuata kunywa dawa vizuri kwa wakati, maradhi hauna, unakuwa uko vizuri tu mpaka umwambie mtu au umuoneshe dawa zako unazokunywa.
Yes, haya anatueleza Viki. Viki anasema ukitumia dawa vizuri na ukala vizuri ukafanya mazoezi, basi afya yako inazidi kuwa nzuri tu, wala maradhi yale nyemelezi basi unakuwa huyapati. Na anasema ukipata mahusiano kama yeye alivyofanya, alikosea. Kwa nini anajuta asingemweleza yule baba mpaka akasababisha maambukizo kwa wake zake wanne. Anasema unapopata shida kama hii, basi ni vyema ukamweleza mpenzi wako ama mwenzi wako. Yes, mweke wazi, mweke wazi kila kitu, mwambie na shida hii na shida hii, usifiche, kwa sababu unapopata matatizo au unapozidi kueneza si jambo zuri ama si jambo la busara. Weka wazi, mweleze una shida gani. Viki, unatuambiaje ama unawaambiaje mabinti wanaopitia changamoto kama za kwako ambao wameanza kusikiza mkasa wako tangu sehemu ya kwanza mpaka leo nakamilisha? Kwa kukamilisha mkasa huu unawaeleza nini hapa wanakusikiliza? Karibu.
Yaani kama msichana anapitia changamoto kama zangu, yani nachomwambia kitu kimoja, nafasi ya kuishi duniani ni chache sana, na unapopata bahati kwamba upo mwenyewe, omba sana Mungu akuongoze katika njia zilizo njema, kwa sababu Mungu akiwa na wewe na unamuomba yeye awe kiongozi wako, unajikabidhi tu kwako kwamba mimi siwezi kujiongoza bila wewe, sina wazazi, sina baba, Mungu atakuonesha. Lakini mimi hapa na maisha yangu yote nilikuwa najitegemea mimi, yani kwa kifupi nilikuwa siangalii naenda wapi, mimi nilikuwa stress za maisha ndio ambazo zinanisukuma mimi niende ile njia ambayo nayoenda, kwa sababu nilikuwa nawaza kwamba nikifanya hivi maisha yangu yatakaa hivi. Sikuwaza kwamba mbele kitatokea kitu gani. Wazazi wangu nawapenda sana sana, na isitoshe kama kuna mzazi mwingine ambaye ana watoto wawili hata mmoja, kama kweli mwanamume anakupenda, mwambie tu ukweli kwamba mimi nina mtoto, kwa sababu hata baadaye akija kusema sitaki mtoto, unaweza kusimama kwamba nilikwambia kwamba nina mtoto. Alafu mama kama mama, usipokuwa na msimamo na familia yako mwenyewe binafsi, hakuna mtu ambaye anaweza akaja akaisimamia familia yako. Hakuna.
Simulizi Extra.
Yes, anatueleza dada yetu anaitwa Victoria Kunyanja. Tunakamilisha, muda umekimbia sana mkasa wetu ambao tumekuwa na safari ndefu kidogo. Kwa kukamilisha, Viki, kabla hujaondoka, tunakushukuru kwa kufika hapa Kili FM. Asante. Mara ya kwanza kabisa ulisikiliza wapi ikakuvutia nawe ukaona una uthubutu wa kuja kuzungumza hapa Kili FM? Ilikuweje na ulinipataje? Hebu waambie wale waoga ambao wanahisi labda hizi ni hadithi na wanaogopa kuja kuzungumza nasi. Hebu waambie ulinipataje. Karibu, tuambie.
Kuna kipindi fulani ulikuwa unasimulia story moja hivi ya mdada fulani alikuwa ameathirika na mume wake, sijui wapo huko wapi, ehe, yani ni muda mrefu sana. Na nilipata faraja. Yani nilikuwa kipindi chako mimi siachaki kusikiliza kwa kweli. Na mamangu anakupenda mno mno sana. Asante.
Asante sana. Nami mwambie pia nampenda.